Hatuwezi.
Ndavunja hii kitu tu saa hii. Ndavunja hii kitu.
Ah ah, ebu si sawa sawa, unyamaze, enda basi mkakae na huyo unasema ni bibi yako, nishughulikie huyu, siwezi mwacha kwa shida.
Usiniambie evidence gani? Evidence ya nini kwangu? Evidence ya nini kwangu? Toka, unashughulikia na unamshughulikia wewe ni nani? Unamjua?
Eh, sinamjua.
Unamjua? Toka nje. One, toka nje. Bro, nimesema kata hiyo kitu. Tutakosana. Kata hiyo kitu. Hebu tokeni nje.
Twende basi.
Enda kabisa. Siku ingine tena mrudi hapo mniambie ujinga mnaniambia hapa.
Sasa mbona unamfanyia hivyo?
Harakisha enda. Na nafanyia nani? Toka, mimi nilikuita. Bro, nimesema ukate hiyo kitu kwani msikii?
Sasa huyu ni nini? Ama tuendee polisi?
Tutakosana.
Lazima tuendee polisi guys.
Itabidi tumeendea polisi wewe, ndio wacha mchezo.
Nini tu kwa
Hello guys. Hey, at least nimekuwa na nimetulia, but tumeweza kupigia caretaker, tumeona namba yake hapa kwa gate, tumemwambia tufungulie, but hajailock, lakini amerudi ndani. So hebu tuweze kwenda tuone kama kumefungwa nyumba, tuone. Mi siwezi acha mtoto wenyewe akiwa kwa hali mbaya. So guys, tumekaa hapa almost 30 minutes tukitafuta venye tutasaidia huyu msichana. So guys, tuende pamoja before gate ilokiwa na watu, tuone guys kama kumefungwa kwa nyumba, tusaidie huyu msichana. Ilock, lock, ilock juu ya nini? Juu guys, stay tuned. Kwanza tuchukulie ama tuchukulie, Tuchukulie. Amekaa pale chini, unamwona? Unamwona? Hawajafunga. Oye, mami ako wapi? Ako wapi? Fuka hapo. Ako wapi? Ako huko? Kai. Umeamuka? Unafeel aje sasa?
Hmm?
Unafeel aje sasa?
Mko poa?
Uko poa?
Eh.
We. Mtu nione kama nitafuki. Sami. Sami. We. Hao walienda kufanya mambo zao na huku. Unasikia? Jesus. Sami. We, hebu tuache kuwasumbua, hebu wamalize kazi zao. Hao kazi ni kufaa kwa nafaa huko guys. Sasa mama, utafanya aje? Utakaa na hizi mashida wako nazo huko. Sasa hadi amempeleka kwa bedroom yako. Sami. Sami. We, ananiuliza ni mimi nimefanya nini guy. Sasa alafu mama, tutaenda aje? Utakaa kwa hii nyumba, unaona venye by then nimefukuzwa nikaambiwa nisikusaidie nitoke.
Ulienda?
Eh, nilienda nimekaa kwa gate almost 30 minutes nikitafuta caretaker, lakini nimeona namba yake nikamwambia nifungulie.
Oh, mlango imekuwa wazi?
Eh, hii imekuwa wazi maji. Huoni sijui kama umeniona nikirukia pale juu nione kwa kioo kama nakuona.
Oh. Okay.
Chumba usegue.
Eh, kwani kulienda aje?
Ai, sijui kama unakumbuka. Unaona hata mwenye nani? Pole. Ilifanya hivi, ilifika mahali ukanini, ukaanguka juu ya kusikia nani kwa pregnant, ukafaint.
Oh my God.
Nikumbuka sasa.
Eh. Anyway, ni sawa tu. Thanks for coming. Hata kama tumeshinda hapa the whole day. Asanteni sana. Mi nilikuwa nataka tu kujua ukweli about what was happening in my home. But I thank God nimejua. So hata sijui nini ina happen saa hii. Hata sijui Sami mwenyewe ako wapi.
Nasikia wao na huko nimesikia ni duru tu msichana anafanya.
Wameenda kwa bedroom yangu.
Ehe, so usikia wanasema maduru na huko ni kama mtu ana.
Oh my God.
Guys, sitaki kuweka hiyo mind kwa akili yangu. So nilikuwa nakuuliza utaendea uka kwa hii nyumba si tukienda kwangu.
Anita, this is my home. Hii ni nyumba yangu. Hmm?
Unaona kila kitu iko hapa ndani? Hii yote ni nguvu yangu. Ni mimi nimehustle usiku na mchana kuachieve everything that unaona hapa nje. So aka msichana mimi nilikaleta na najua wazazi wake. Imagine kumweka hapa afanye kazi ni pesa ya school fees alikuwa anatafuta. But sikuwa imagine itakuwa hivyo. Kai.
Kama umemaliza mambo zangu leo, nimenyamaza.
Sharon, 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 Sharon. But siwezi achilia vitu zangu na marriage yangu ya 3 years kwa sababu ya msichana mtoto mdogo kama Sharon. Maybe saa hii hawataki kusikia story ya mtu.
Usikii nikiita wanakataa kuitika.
But let me tell you one thing. This is my home. Do you know sahi kubuild marriage for 3 years si rahisi? I will fight for my marriage.
That's nice.
Najua Samii kitu ilikuwa inamsumbua ni mtoto. Na hata kitu ya kwanza hatuko sure kama hii pregnancy huyu msichana anasema ni ya Samii. Because huyu msichana ni mdogo. You never know, maybe hapa nje ako na maboyfriends. Sasa amekuja hapa sasa ashakuwa home break. Me I can't allow that. So
Tutaendelea kukaa hapa.
I will fight for my marriage no matter what.
Utaendelea kukaa hapa.
Kwa leo, leo sitalala kwa hii nyumba juu imekuwa so terrible.
Twende kwangu. Ama?
Niko na my aunt anakaa hapa around. So nitaenda kwake for today.
Oh, utaenda kwake. Na ukifika unipigie simu basi akiwa unatoka.
Lakini I'll be back. Achana na hao wakae tu, yani wafanye everything wanasikia wafanye for today. For now I don't care juu leo imekuwa siku mrefu. Kai. Sahii nasikia niko na headache. But you know what? I will fight for my marriage.
Mwanamke ni kufanya hivyo. Lazima ufaitie ndoa yako mwanamke.
So mi naweza washukuru tu sana, pole kwa kuwasumbua. But thank you.
Ah, hiyo si kutusumbua.
Thanks tu sana, at least nimejua ukweli. Ile watu wanaona ati ni sometimes ukiwa unashuku kitu, chenye unashuku jua lazima, chochote unashuku lazima jua kuna ka ukweli. Fuatilia uone. Especially story na house girls. Aki ni tricky. So sawa tu, but jua siwezi achilia marriage yangu iende hivyo tu juu ya kasichana mwenye nimekaokota huko. Mi nimemsaidia life mpaka mi ndo na make sure wazazi wake home hawakosi food. Na tunatafutia hii kumweka hapa atafute school fees yake aende shule. Sijui kama alikuambia anafaa aingie college. Imagine. Sahii ona.
Hadi kuna kitu ingine imenistua mimi mwenyewe. Amepiga simu hapa ukiwa umefaint hapa chini. Nikuongea na mama yake akimwambia ako mbaba sasa. Ako na bibi mwingine na ameshapata mbele yake.
Sami.
Alafu akasema anamrudishia, mama ni kama si ulikuwa umeniambia nimfukuze, sasa hii nimemfukuza. Ni kama alikuwa bado anaambiwa na mama yake akufukuze. Anakosa yani time ya kukufukuza. Unaona? But nimeshindwa mbona ameongea hiyo maneno. That means ni kama walikuwa kimoja na mama yake. Mama. Ni siri nimekuambia lakini sijui kama nakusikia. Ukae ukijua hadi mama yake ni kama walikuwa kimoja na yeye.
Unajua uzuri si mamake alinioa.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Ni Sami. Tutadili na Sami.
Uko sure utadili na yeye. Alafu umeniambia utaenda kwa auntie yako kulala for today umesema.
DNA. DNA lazima tufanye. Nashuku sana.
By the way, hiyo kitu nilikuwa nikuambie tuifanye by the way, tujue kama ni ukweli by the way. Pia mimi naweza taka kukusaidia juu for the way nimeona amereact hapa sikuwa nadhani anaweza react. Yaani mtu ana react ni kama hakuna kitu ananiambia huyu ataamka, yeah? Unaona? Sikuwa nadhani itafika hapo but Mungu atakusaidia. Najua Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Huyu msichana lazima tumfanyie hiyo mtoto wake DNA tujue kama ni Sami.
Lazima ifanywe DNA, nashuku sana. Nashuku sana.
Lakini ako mbali kuzaa. Sasa hivi 2 weeks.
Unasema kuna 2 weeks. 2 weeks ako sure hata ako pregnant ndio msichana.
Si ndivyo nashindwa. Mi labda unajua ameniambia ni 2 weeks na alienda ti hosi akapimwa hosi, si eti ni yeye alijipima. So nilikuwa nadhani bado unaona hiyo siku unasema utarudi. Uniite bado na mimi nikuje nikiwa nimejitayarisha na kale ka kitu ka 50 bob, unaona? Tukuje tupime, tumdanganye maybe apime tuone kama ataitikia, si ndio? Before tungoje DNA ama ni aje? So hiyo ndio mimi niko nayo, ama ulikuwa na kitu ingine?
Na hata sina maneno tena. Sasa tuachie hapo.
So guys, hapo ndipo imefikia and naona usiku inaendelea kuingia guys. Mi naona tufike hapo, nitoke na yeye, nikuwe niko sure ameenda kwa aunti yake kwenye anasema naenda. Mi hebu wamalize kazi zenye wanamaliza kwa bed. Mi kazi yenye nimesikia wakifanya. Guys, sijui kama kuna watu wengine wanakuwa kama hao. Kama huyu kijana juu ni yeye ameweka huyu msichana hizo mambo zote. But guys, stay tuned. Guys, stay tuned. Mniambie venye tunaweza saidia hao watu wote warudiane na msichana bado tujue mimba kama ako na mimba, juu mimi kuniambia na mdomo sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Juu tumejaribu yetu juu chini. Mmeona hadi guys, mmeona nikifukuzwa nisi saidie huyu msichana time yenye alikuwa amefaint. But I'm sorry guys. I'm sorry. So guys, bye bye. Tupatane kwa next video. Nataka nijue huyu kwenye anaenda kwa aunti yake, nijue sure ako kwa aunti yake. Sitaki kusikianga mambo zingine ati ni home msichana sijui oh alipotea, msichana sijui oh alifanya nini, but nataka kuhakikisha kwenye ameenda. So sita record nikimpeleka, but nataka kujua kwenye anaenda. Bye bye guys, tupatane kwa next video. Remember to subscribe, like, share and comment if you are new here. Yeah, subscribe. Nawapenda sana.